Okay bana, leo tunaanzia kwa Zein. Zein bana alikuwa anaendesha gari kwa spidi sana, kwani ameambiwa aende akakutane na bwana mkubwa Mutasim ili aweze kubadilishana na huyu mtoto, ampe pesa yeye ampe mtoto. Mwisho siku jamaa kapanda kweli gari fresh, akaelekea sasa kwa bwana mkubwa Zein. Sasa kwenye ile eneo la kukutana bwana Zein alikuwa ashafika kitambo, kana anajaribu kupaki gari yake vizuri kweli kwa unyenyekevu mkubwa. Mwisho siku jamaa Zein akashuka chini kwanza kuangalia ni wapi walipo. Sasa wakati yuko pale asubiria subiria, huko nako upande wa pili bibi Sara alikuwa asubiria simu kutoka kwa Zein aweze kuwajuza kwamba mtoto amepatikana au la. Huyu jamaa akamwambia, sikiza, wewe baki hapo, acha mimi nikamalizane na Zein. Sasa Zein akati asubiria subiria akapata kuliona ile gari ambalo la yule jamaa jambazi. Jambazi akafika mpaka pale akamwambia, sikiza, yuko wapi mtoto? Anambia, oh mwanangu, umewahi kinoma noma, ila umeenda na wakati. Mtoto wako huyu hapo, umemwonaje? Mzima. Sasa jamaa mtoto akaanza sasa kupiga kelele, Uncle Zein, Uncle Zein, nisaidie, nisaidie. Zein ikabidi akachukue hela aweze kuwakabidhi. Jamaa akakabidhiwa mtonyo wao, mtonyo kwa umekamilika fresh. Yule dogo Ibra akabidi aachiliwe. Dogo Ibra akaenda kwa uncle wake Zein. Uncle Zein anambia, uko salama? Anambia niko salama, nataka kuongea na mama. Sasa ikabidi ampigie simu Sara aweze kumjuza kwamba mwanae yupo salama. Bibi Sara kusikia vile alifurahia kinoma noma. Sara ikabidi aongee na mwanae, akamwambia mwanangu uko sawa? Akamwambia niko sawa. Sasa bwana Zein akabidi achukue simu, akamwambia sikiliza, acha basi niongee na mamako. Mwisho wa siku bibi Sara akamwambia sikiliza, nakuomba tukutane hospitalini, huyo mtoto anahitajika afanyiwe vipimo. Mwisho wa siku familia nzima ikaelekea hospitalini, bibi Sara na pamoja na familia yake. Huko nako bwana mkubwa Zein alifanya kama vile alivyoambiwa na bibi Sara kumchukua yule dogo na kumpeleka hospitalini. Sasa hawa huku walikuwa wanajaribu kugawana yule mtonyo alikuwa amepata. Ila ghafla alitokea mzee Nasi na kuanza kumshambulia mmoja wa mfanyakazi Mutasim. Jamaa yule Mutasim kuona vile ni mzee Nasi alishona hapo, akamwambia sikiliza, ndio umefanyia upumbavu gani? Anambia usiniue jamaa, sasa ni mimi kijana wako kabisa. Naomba sikiliza, kwa upumbavu leo nifanyia ulama nitakufanyia jambo ambalo utajutia. Huku akiwa anajaribu kumtishia, ila mwisho wa siku hakumfanya chochote. Aliamuru wale mabaunsa wake wamchukue na kumweka ndani, na zile pesa ambazo kwa ameziba ilibidi aziache kwenye ile gari la bwana mdogo na kisha kumwacha yule jamaa ambaye alikuwa amejeruhiwa na risasi. Sasa kwa upande wa pili dogo akati yuko hospitalini, anambia huyu dogo hana shida, yuko salama salimini. Mwisho wa siku mama Sara amefika pale, alikumbatia na mtoto wake kwa ukubwa sana sana. Kila mtu alimkumbatia mtoto, kwamba uko poa, uko salama. Ila daktari anambia jamani, huyo mtoto hana shida yoyote, yuko ngangari, yuko fit. Jambo lile liwafurahisha watu wote pale, na dogo naye aliambia nataka niende nikale.